Mimi kiupande wangu nilizipokea vibaya sana. Ya, kwa maana sio fair. Sio fair kabisa na kama ameshaamua acha amue, siwezi nikamwingilia maamuzi yake. Kama yeye ameamua acha amue hiyo hivyo tu, lakini sio fair.
Alikaa Makere wiki kufikiria ataingiaje kambini. Amesha nyamba hapa. Komani anasema anataka aache mziki ili wapa mziki wapa kambini ushuke. Aache tuone gisu utakavyoshuka. Kama hakutokuja wengi olo ndekyo nafasi bana ake bino noto mobamona bashilete mamonima wakina fa na yang.
Sijazipokea vizuri maana sio vizuri, maana yeye ndo anachangamsha mitaa yetu tuseme.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo bana, mambo ni vipi? Natumai uko poa, uko fresh na umepoa kwenye skrini yako. Natazama vitu gani ambavyo vinaendelea. Mimi naitwa East African Boy Chacho Brown Akshua. Nyuma kamera ni yule yule director M anasababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV bwana. Leo hii hapa Street Code ni huku down bwana, stand bar. Tumepoa zetu huku, nyama ni mwingi sana bwana. Leo ninayo challenge kupitia Sikiza Bonga Mtaani, kujua mtaa unatuambia nini, mtaa una jambo gani, mtaa unasema nini au vipi bwana? Bwana, leo hii hapa mimi nataka nijue kwamba Wakongo nao pia wana tabia za kibongo kwa uongo au vipi? Hapa mimi nina story ya uongo, nataka nijue kabisa kwamba Wakongo wana tabia za kibongo. Ishiko hivi. Nyagomani bwana, tunamfahamu kwamba juzi kati tukatoka Bongo huko au vipi bwana, alikuwa anafanya kazi zake za muziki, kafanya collab na Chino Wanama. History, I go make history ndio track ambayo ina vibe time hapa mpaka hizi hapa. So leo tunataka tuzungumze na wadau. Hebu kaa hivi. Tunaanza na familia hii hapa. Mambo ni aje mwanangu?
Safi brother.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kasikile kijana wa ovyo.
Kasikile kijana wa ovyo.
Yeah.
Kwa nini kijana wa ovyo?
Ndio jina langu la Facebook ambayo natumia, ndio jina maarufu.
Acha.
Yeah.
Basi sawa. Kwa hapa nyumbani wewe unashabikia msanii gani?
Mimi Nyagoman.
Nyagomani.
Yeah.
Bwana, majuzi kati tu Nyagomani alikuwepo Bongo huko bwana. Kafanya media tour, ametembelea kwenye media nyingi nyingi nini kufanya mahojiano, amekuwa akizungumza mambo mengi kuhusu nyumbani, ametuwakilisha, si ndio?
Ndio.
Bwana aliulizwa bwana, anaambiwa kwamba na Madia anamwambia kwa hapa Tanzania utafanya collab na msanii gani? Alisema Chino Kidi, Chino Wanama. Ungekuwa wewe ndo Nyagomani ungesema unahitaji collab na nani?
Mimi Rayvanny.
Rayvanny. Kwa nini Rayvanny?
Yeah. Kwa sababu anajua kazi yake.
Bana, alivyofika huko nyumbani na Nyagomani, kuna namna alipokelewa kwa kishindo, na wewe ulikuwepo siku hiyo?
Nilikuwepo, alipokea kwa shangwe kubwa sana yani.
Ulikuwepo. Haya bana, kuna namna baada ya siku kadhaa tu hivi Nyagomani ametangaza bwana kuachana na muziki. Taarifa hizi wewe umezipokeaje kama shabiki yake?
Sijazipokea vizuri maana sio vizuri, maana yeye ndo anachangamsha mitaa yetu tuseme. Alafu tena yeye aache muziki ni kitu ambacho hakieleweki.
Au vipi?
Yeah, yani tumesikitika kihivyo yani.
Unamfuatilia? Nasikitika sana. Kwani akiachana muziki Nyagomani hapa nyumbani, mbona wapo wasanii wengi sana ambao watafanya vizuri tu?
Unajua wasanii wapo, lakini kuna msanii ambaye anawakilisha. Lakini kuna wasanii ambao wapo mtaani, lakini kuna msanii ambaye anawakilisha muziki. Yeye ni msanii ambaye anawakilisha muziki kutoka hata nje ya kwa hapa Kempo.
Atawacha taabani.
Kwa ndio hivyo blaza, achana na mambo kama hayo. Tuende kazi ya muziki, ndio kwa sababu kazi ya muziki ndio inalipa, ndio unatuamshia hapa sisi mashabiki zako na unaendelea kutuenjoy. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ulivyopata hizo taarifa ulikuwa na rafiki zako hivi au ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa na rafiki zangu.
Wenyewe walisemaje baada ya kuzipokea hizo?
Hawakusema vizuri, maana sio vizuri. Walisema jamaa aache mambo kama hayo, maana wanastua moyo.
Au vipi?
Yeah.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya.
Ila ujumbe wako kaupata Nyagomani.
Haina shida.
Bwana, kama kawaida tunazidi kuround bwana, kuweza kufahamu. Oh mwanangu, njoo mwanangu. Da, familia inabidi tuzungumze na wadau bwana. Wakongo nao pia wana tabia za kibongo. Vipi mwanangu?
Safi.
Kama kaa.
Yeah.
Wakala wangu au sio wakala nimekufananisha?
Mimi ni wakala kaka.
Au vipi? Huduma gani zapatikana hapa?
Hapa kwetu. Hapa tunauza mafuta na tunasajili line kabisa.
Usajili line.
Yeah.
Usajili sasa hivi naona kama umefungiwa hivi, hakuna kusajili line.
Yeah, wamefunga usajili. Ya, kutokana na hali zetu hapa Kempo, hatutulii. Ya, ndio hivyo.
Bwana, wewe unashabikia msanii gani hapa nyumbani?
Hapa nyumbani. Da. Mimi kwanza si msanii kaka.
Unampenda msanii gani labda?
Mimi hapa simpendi msanii, mimi ni mwimbaji tu. Labda ungeongelea masuala ya kwaya ningekuelewa.
Kwa.
Ya, kwa hiyo wasanii hapa kambini, naona ni wachaga sana, achana nao.
Achana nao.
Ya.
Bwana, haya, katika waimbaji wa nyimbo za Injili ndo engo zako hizi. Unamkubali sana mwimbaji gani?
Mimi mwenyewe najikubali kwa sababu mimi waga naimba na mwalimu wangu pia namkubali.
Nani?
Mwalimu wangu Jangoe.
Jango.
Yeah.
Baada ya taarifa kuvuma kuhusiana na mwalimu wako kuachana na masuala ya kufundisha kuimba, kwa upande wako hizi taarifa ulizipokeaje?
Mimi kiupande wangu nilizipokea vibaya sana. Yeah, kwa maana sio fair. Sio fair kabisa, na kama ameshaamua acha amue, siwezi nikamwingilia maamuzi yake. Kama yeye ameamua acha amue hivyo tu, lakini sio fair.
Wewe kama mwanafunzi wake sasa, unaweza kuwa na jambo gani la kumwambia mwalimu ili aachane na labda maamuzi ambayo ameyachukua?
Mimi kama mwanafunzi wake nitamwambia kwa Mungu tu, labda Mungu tena anaweza akamuingililia kiundani zaidi sana, akarudi kazini.
Lakini imekuuma baada ya kupokea hizo taarifa.
Imeniuma sana sana kabisa.
Kweli.
Yeah.
Basi neno ambalo unaweza kumwambia kama pia kwa ushauri kwake, msaidie katika kujenga imani yake asiweze kuvunjika.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba aishi kwanza maisha ambayo anataka yeye. So unajua hapa duniani kila mtu waga anaishi bila ambavyo anapenda mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo usimlazimishe mtu afanye kitu mwenyewe labda akitaki. Umesikia? Kwa hiyo mimi naweza nikwambia aishi kwa maisha yake ambayo anataka yeye.
Lakini kwa upande wako umeumia.
Nimeumia sana, lakini hakuna budi, hakuna namna. Inabidi tu tutakaza hivyo. Unajua imani bila ukaza utoboi kaka. Ya ndo tunakaza.
Ila una imani kabisa kuna mwalimu mwingine utampata azibe pengo lake?
Kwa sasa hivi sina imani. Ya, sina imani kabisa.
Basi shukrani ndugu yangu.
Haina noma kaka.
Okay, poa. Bana, tuendelee bwana. Vibe. Mambo ni aje mwanangu?
Safi kama kawa kabisa.
Kama harakati nasemaje?
Shaona, poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi wananiita Emporiste DM, mtu makini.
Forest. Mtu hizi hapa.
Merci.
Ajali sana hivi.
Sijawahi kuanguka mimi.
Hujawahi kuanguka.
Yeah.
Au vipi? Wanaokuongelea kwa mabaya unaweza kana jambo gani la kuambia kwa sasa hivi?
Bado kabisa. Cha kwanza siwaambia kama ni wapuuzi tu. Na mtu anaweza akaongea vibaya. Ukiwekea mawazo sana kwenye maneno yake, unaweza ukafeli kwenye maisha.
Yeah. Bwana, wewe unampendelea sana msanii gani au unashabikia msanii gani hapa nyumbani?
Mimi sasa hivi tuseme Nyago ndo baba lao.
Bwana, majuzi kati tu alikuwa Dar es Salaam huko. Amefanya wimbo na Chino.
Na ngoma yake na yeah.
History, go make history. Bwana, kupitia ule wimbo kwanza una jambo gani la kuweza kuzungumza?
Ya, useme kwamba ile ngoma pale mimi sijasikiliza vizuri. Yani nikifuatilia ndo hapo naweza nikawa na majibu ya kusema kuhusiana na hiyo ngoma.
Ete.
Haya.
Basi sawa bwana, alivyorudi vibe sana. Wewe kama bodaboda na imani kwamba ulishiriki.
Siku ile sijawa kazini ndo maana sikushiriki pale. Lakini ningekuwepo pale moja kwa moja asingenipa hata 100.
Lakini wewe shabiki yake.
Kwa upande wangu ningetolea tu kufanya kazi kwa ajili yake.
Ningemfanyia free. Naamini sana. Bwana, baada ya kufika tu ndani siku tatu tu Nyagomani ndo watu tuna hamu ya kuona akifanya muziki.
Yeah.
Siku tatu tu ametangaza kwamba anaachana na muziki. Hizo taarifa ulizipokeaje?
Hizo taarifa tuseme Nyago hawezi akaacha muziki.
Kama shabiki.
Anaweza akasema tu kwa sababu, lakini sidhani kabisa kama Nyago kweli anaweza akaacha muziki kirahisi hivi, hapana. Yeah.
Lakini wewe baada ya kuzipokea taarifa hizo kama shabiki yake sasa ulijisikia vipi?
Useme anaweza kasikia vibaya kwa sababu useme sasa hivi Nyagomani ndo tegemezi yetu hapa kempo kwenye mambo ya muziki. Sasa akisema eti aache muziki, si unaona kempo itakuwa uvivu sijui.
Lakini wapo wasanii wengi sasa.
Wapo lakini brandi sasa na ile kujulikana ndo kuna tofauti hapo.
Yeah. Au vipi? Lakini wewe kwa upande wako hizo taarifa zimekuuma au inakuwaje?
Seme haijaniuma kivile kwa sababu sijaona kuacha kwake. Akikata kabisa useme hata ukitokeza msanii fulani kusema Nyago nataka tupige collab nini, akikataa kusema eti sitaki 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 naacha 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 kweli naacha naacha. Kweli si washauri wapo pale watamshauria.
Ikatokea ndo kaacha kweli.
Kaacha kweli. Hatutaumia tu kwa sababu si mashabiki, lakini yeye ndo mwenye maamuzi yake. Akiamua kuacha, anaacha tu. Kuna wengine ambao watachipuka tu.
Basi shukrani sana.
Ambao watajiunga.
Shukrani sana mwanangu.
Poa.
Bwana shabiki yake bwana, huyu jamaa akasimama balaa balaa. Mambo ni aje?
Fresh kama ka naitwa Forever TZ.
Kama kaa. Unaitwa nani ndugu yangu? Forever TZ. Daima Tanzania. Kwa nini Daima Tanzania?
Nimeona tu nijiite hivyo kwa sababu ni jina ambalo nalipenda. Yeah.
Sawa, kwa mazingira hapa nyumbani, wewe unamshabikia msanii gani?
Nyago man.
Kwa nini Nyagomani?
Jamaa anajua sana. Yeah.
Bana alikuwepo da akafanya collab na Chino Kidi, wimbo fulani hivi unaitwa History. Go make history. Na imani kwamba kibao tayari unacho hichi.
Yeah.
Unaweza ukawa na jambo gani la kuzungumza kutokana na namna ulivyokisikia kibao chenyewe jinsi kinavyozungumza na miondoko ya mule ndani?
Jamaa anajua sana yani. Na namwombea kwa Mungu aweze. Yeah, kama hivyo.
Kipindi amefika pikipiki zilikuwa nyingi sana, pia mapokezi yalikuwa makubwa sana kama ndo Rais Sakatinga nyumbani. Ulikuwepo siku hiyo?
Nilikuwepo, nilimuona mwamba yule anajua sana. Amejibrandi nini?
Yeah.
Yeah.
Bwana, baada ya siku mbili tu hivi, baada tu ya ile vurugu, mtiti wa watu kadamnasi, Nyagomani alitangaza kuacha muziki.
Yeah.
Kwa upande wako hizi taarifa kama shabiki yake, ulivyozisikia ulijisikiaje?
Sikujisikia vizuri kwanza. Na yeye kuhusu kustafu mziki haiwezi kuwa poa sana, maana ni bado kijana, umri unaruhusu, unaona?
Kuna jambo gani la kumshauri wewe kama shabiki yake sasa?
Mimi cha kumshauri asiache mziki, maana yeye ndo anatupatia burudani hapa camp. Yeah.
Au vipi bwana?
Kama yeah.
Shukrani sana mwanangu. Haya bwana. Wasita dada yake vipi hali? Kidogo jamani. Weka. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Jackie.
Jackie.
Yeah.
Jackie mzuri sana. Umewahi kuambiwa na mtu hivyo?
Ndiyo, nishawahi.
Wewe unajisikiaje mtu akikwambia wewe mzuri?
Ka najisikia raha tu.
Raha.
Eh.
Bwana, kwa wasanii hapa nyumbani, wewe unamkubali sana msanii gani?
Follow.
Follow Bugatti.
Yeah.
Kwa nini sio Nyago?
Ah, inategemea ujue.
Eti, lakini Follow unamkubali sana.
Yeah.
Follow alikuwepo Kigoma siku 4 zilizopita, alifika hapa jana. Kipindi amefika, kuna tangazo alilitoa kusema kwamba anataka kuacha kabisa kuimba. Wewe kama shabiki yake, baada ya kuzipokea hizo taarifa ulijisikiaje?
Ah, hata hivyo mimi sijapokea hizo taarifa.
Hujazipokea.
Yeah.
Unamfuatilia Follow?
Sasa hivi simfuatilii.
Ikatokea alichokiongea kina ukweli ndani yake, wewe kama shabiki yake unaweza kuwa na jambo gani la kusema?
Ah, mimi sisema chochote kwa sababu ni maamuzi yake mwenyewe. Eh.
Hivi Jackie, muda wako special kuamka nyumbani waga ni saa ngapi?
Saa 12.
Ni nyimbo za aina gani ambazo unazipenda sana kati ya nyimbo za kimapenzi au vibe?
Ah, za kimapenzi.
Za kimapenzi.
Yeah.
Ni msanii gani kupitia nyimbo za kimapenzi ambazo unazikubali? Ni msanii upi ambao waga unamuelewa pia?
Jay Melody.
Jay Melody. Kupitia wimbo gani?
Mbali nawe.
Mbali naye. Sawa. Labda ninapomwona Jackie, namuona mtu wa namna gani?
Sijui.
Mpole, mkorofi au
Hapana, mimi ni mpole tu kama unavyoniona.
Jackie yupo katika mahusiano?
Ndio nipo. Ndio.
Mbona kama huja au uko serious nini? Umeolewa au upo na mpenzi wako?
Ah, mimi nina mpenzi.
Mpenzi. Anaitwa nani?
Eti anaitwa nani? Ah, sio lazima mpaka niseme jina.
Au ndo Gatuso?
Hapana. Hapana.
Ete.
Ah, sio lazima mpaka niseme jina lake hapa sasa.
Okay, basi shukrani bana.
Ah, asante.
Haya bana. Nipo na Gatuso bana. Hawa watu inatakiwa muda wote tunaishi nao. Mambo ni aje Gatuso?
Mimi niko poa.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu.
Mbona Gatuso kama una vibe hivi? Kuna nini?
Wewe hujui ninachokiandaa. Niko kwenye maandalizi ya kazi yangu ambayo natakiwa niposti siku hizi hapa.
Tuambie. Ya. Siku gani Gatuso?
Sijatangaza siku lakini nitatangaza siku.
Ete. Bwana Gatuso, na imani kwamba kuna namna wago una michambo mingi sana kwa Nyagomani. Waga inatokana na nini ile?
Ya ni kuhamasisha na kumpatia mtisho wa kazi ambazo anazifanya.
Alikuwepo da bwana kafanya ngoma na Chino Kidi. Ile ngoma umeipokeaje?
Ngoma ni nzuri, amezungumzia maisha yake, kwa hiyo sijaona ubaya wa ngoma ile. Lakini so nzuri sana kivile kiupande wangu mimi.
Gatuso, nataka uniambie nini hapo?
Sijaipokea kivile sana lakini so bora zaidi sana.
Bwana, kuhusiana na tasnia nzima ya comedy, na imani Gatuso umekuwa ni kinara mpaka sasa hivi, na ndio maana hata siku zilizopita hapo nyuma Gatuso ulikwenda kuchukua tuzo za uchekeshaji bora hapa nyumbani. Kwa namna unavyoona tasnia inavyozidi kwenda, unaweza ukawa na jambo gani la kuambia pia hata makomedian wenzio?
Ya kazi ambazo tunazifanya ni nzuri. Kwa hiyo hauwezi Ukashindwa kufanya kazi eti utakuwa mkubwa, hapana. Na kelele nyingi za kwenye media hazichangizi kitu chochote kwa msanii kuwa mtu mkubwa. Bali utabaki unapiga kelele kwenye media na wenzako wanafanya matukio makubwa makubwa.
Lakini kuna mtu, lakini kelele zinasaidia kufikisha sehemu hiyo.
Zitakufikisha sehemu ndio, lakini kuna muda ile sehemu utabaki pale. Wale ambao uliwaacha tena watakuja wanapita tu. Alafu watacha na kuangalia.
Gatuso, kuna muonekano fulani hivi wa kizee kizee kizee. Tutarajie kuona kwamba Gatuso kachange muonekano hivi.
Mimi kuchange muonekano sasa hivi hapana. Siwezi nikachange muonekano. Muonekano ambao nafanya nao kazi ndio muonekano wangu mimi.
Kwa nini uliamua kuchagua ule muonekano?
Nilichagua ule kwa sababu ndio muonekano ambao nilikuwa na uweza sana.
Hivi ukipewa muonekano mwingine tofauti na ule pale, inaweza ikakuwa ngumu vipi ili kuweza kuendelea kufanya kazi unayoifanya?
Ya ugumu upo, maana kufanya kazi sio kazi, bali kubadili kazi ndio kazi.
Unachokihofia wewe kubadilisha muonekano ni kitu gani?
Ni kwa sababu ya watu ambao nafanya nao kazi na mashabiki wameshanizoea kwenye muonekano wangu. Kwa hiyo wakidai kubadilisha muonekano nitabadilisha.
Utabadilisha.
Mimi natembea na mashabiki bro.
Mama Zuu siku kadhaa alichoma vitu vyake vya kufanyia kazi, lakini juzi tu tumekutana naye pia anakabidhiwa tena vifaa vya kufanyia kazi. Kwa upande wako pia tukuone na wewe Gatuso umechoma yale mazagazaga, ununue vitu vipya tena.
Mimi siwezi nikachoma nguo za kazi na siwezi nikachoma nguo zangu ambazo zimenipatia mimi neema ya kuonekana au na kupendwa na mashabiki. Siwezi nikachoma.
Alichokifanya Mama Zuu nahisi kwamba ni sahihi.
Kwa hiyo kama yeye amechoma nguo zake ambazo zimempatia jina, acha achome na jina yake vile ameichoma.
Lakini amerudi tena.
Amerudi tumuone sasa.
Jeneza bwana, sasa hivi inafanya vizuri. Pastor Maswaga ulitisha, Jeneza inatisha. Kwa upande wako jaribu kutupa tofauti kati ya hizi mbili hapa.
Mimi huwa silinganishwi na sizoeleki. Kwa hiyo Jeneza ni movie nzuri, nimeachia soko tu. Na hisi nikichokoza mtandao sasa hivi itakosa soko. Kwa hiyo sitaki kuharibia watu soko. Acha wafanye Jeneza, wa post, wakimaliza ndo nitaachia, maana nina kazi kali.
Hakuna namna Gatuso unaogopa labda unaweza ukaweka afu ikaa kama inapuuzwa hivi.
Mimi nikiweka ile Jeneza itakosa soko.
Kwani unataka kutuwekea kitu gani?
Mimi kuna kitu nakiandaa bro, siwezi
Tupe jina kidogo.
Title inaitwa Maala. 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 Maala, abenu maala, abenu kitabele maala. Ndo title ya movie.
Hii ndio inaitwa. Maajabu gani tunakutana nayo ndani kule?
Mule mna maajabu mengi yenye aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sitaki kuwa mnafiki au muongo, nataka niwe mkweli na nataka niwe rafiki wa watu. Kazi yangu ni kubwa bro,
Ni comedy au ni serious?
ni comedy tu.
Comedy. Sasa Gatuso, tutarajie pia kukuona kwamba una change kutoka kwenye comedy kuja serious.
Mimi siwezi. Kila mtu anafanya kazi kwa kitengo chake, kila ambacho anakiweza.
Ila hata Clamvevo alianza kama comedian lakini alikuja.
Achana na klamu. Klamu ni familia zingine zile. Ila mimi kuchange hapana. Mimi siwezi nikachange. Nitachange aje niwe serious kipindi mimi navaa muonekano wangu wa kazi yangu.
Kuna watu wanakuwa wakidis kwamba anachokifanya Gatuso ni kama akibadiliki, kitu ni kile kile. Unaweza kana kitu gani cha kuambia?
Bro, ambao wanasema hivyo ndo hao wao ambao silinganishwi nao. Lakini ambao wana enjoy kile ambacho nakifanya ndo wale wanazidi kunisupport mimi na kuzidi kunifuatilia kazi zangu.
Muonekano wako umekupa madili.
Sasa hivi bro, muonekano wangu umenipa umaarufu mkubwa sana hapa kwetu na nje na sehemu zingine.
Sasa hivi kuna namna Tanzania wameweka macho kwetu huko, ina maana Tanyema comedian kuna namna mbali na wasanii wanaoimba kama tuseme Founder TZ Nyagomani, lakini pia hata macomedian na waigizaji tunaangalia kwanza Mama Elocho naye pia kashirikishwa na wasanii wa Bongo huko, lakini pia Jackson tu majuzi kati tu kaja kushirikishwa na kazi moja hivi kutokea huko Bongo, wahusika wamemwona kwamba anafaa. Tutarajie kuona pia hata kwa namna anavyokionesha Gatuso kwamba naye pia atahitajika huko. Tumuone anapepea Gatuso huyo.
Mimi nitabaki kuwa mfano ulio hai kwa wale ambao wamefungwa macho.
Ukiwa na maana gani Gatuso?
Ni hivyo, mimi huwa napenda kuongea sana kwenye vifungo vifungo hivi. Kwa hiyo wale wafunguzi wa vifungo watafungua na wataelewa.
Haya bwana, tumemaliza na hili hapa. Nyagomani tu majuzi kati alifika hapa nyumbani, vibe sana, pikipiki. Gatuso na wewe ulikuwa umepanda pikipiki?
Mimi nipande pikipiki kwa Nyago? Mimi? Hapana, mimi siwepo.
Kwa nini hukuwepo kwanza?
Ya Nyagomani alifika siku hiyo, kulikuwa tukio gani kambini? Siku ambayo Nyagomani alifika, najua kulikuwa tukio, media nyingi tulikuwa nazo sisi. Kulikuwa msiba.
Msiba kwa nani Chiba ni
Mtoto wa mtoto Chiba. Kwa hiyo media zote tulikuwa nazo kule.
yeah.
Hatuna muda wa kushobokea watu ambao wamejua, kwa sababu tumeshawakwamisha, ndo wanajitengenezea mazingira kusema eti tumeingia kama hivi, nimepokelewa hivi. Ule jamaa baada ya kuona ile video alipata hapa. Akasema na ni kweli. Kwa staili gani nitakaingia nayo kambini? Alikaa Makere wiki. Iko afikiria atafikaje hapa.
Hapana,
Alikaa siku ngapi sema?
hili swala wewe ulipata wapi hiyo kukaa wiki kule Makere?
Mimi nilifika Makere zaidi ya mara tatu nikashuhudia Nyagomani huko pale DRC Lodge.
Hii siri ina ukweli Gatuso?
Mimi wasidanganyagi bro. Alikaa Makere wiki kufikiria ataingiaje kambini. Amesha nyamba hapa.
Alinyamba vipi sasa?
Si amesha nyamba hapa, atarudi aje?
Aliongea kitu gani ambacho unasema kwamba kuna namna alikuwa amejichafua hivi?
Ule jamaa ni fala tu kama watoto zake walivyo. Ni mjinga tu kama wajinga wengine tu.
Ujinga wake vipi tena?
Kwa sababu msanii hauwezi ukashindwa kujielezea namna ya gisi gani umeishi na unatokea wapi. Sasa okay, alikataaga sio mkimbizi. Anafata nini? Nilikiona hapo juzi store pale. Sasa anafata nini store? Na yeye alikataa sio mkimbizi.
Alisema yeye ni mkimbizi.
Ni fala sana.
Ukumsikia vizuri.
Mimi nilimsikia kwa sababu bro, fuatilia clip yangu vizuri uone neno la mwisho ya Nyagomani alisema, yani hapa hata mimi ukiniuliza kuwa mimi ni mkimbizi nitakataa mimi sio mkimbizi. Ndo mwisho wa
Alitoa sababu zake akasema yeye hajakimbia vita.
yeke. Sikia nikwambie, baba yako akikimbia vita au mama yako, ukija kuingia kwenye kambi ya wakimbizi ukaitwa mkimbizi, na wewe ni mkimbizi.
Hao ndio yule mtoto wa nyoka ni nyoka.
Basi mtoto wa nyoka anaweza kuwa kibalamsa hai. Hai. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na ndo hapo walisema mimi nimezaliwa humu na mimi sijakimbia vita, lakini mimi ni mkimbizi. Unaona? Ukimbizi unapatikana hapa hapa hivi kambini Nyarugusu.
Lakini alitoa sababu zake akasema yeye akiulizwa ulikimbia nini hatojibu chochote kwa sababu hajakimbia vita.
Hakuna. Sikia nikwambie, cha kujibu kipo.
Angejibu vipi?
Unasikia? Yeye ni mkimbizi. Kwani hapa anaishi wapi? Bro, anaishi wapi hapa Nyagomani?
Kimbizini.
Sio kimbizini hapa. Sasa alifikaje yeye ambaye sio mkimbizi hapa? Ni kwa sababu mama yake na baba yake ndo alifika hapa, walikimbilia hapa. Sasa wewe unaanzaje kukataa? Mimi nilizaliwa hapa, nilizaliwa Tanzania, babangu na mamangu ni Wakongomani. Mimi mtoto ambaye nimezaliwa Tanzania na uhalisia uzaliwa wa Tanzania. Lakini mimi nikitoka hapa nikienda Kongo, wataniambia hapana, Mtanzania huyo. Mwangalia hata sindano zile za kuzaliwa au zile kadi za mtoto zile. Watakuta kweli ni za Tanzania. Lakini mimi ni Mkongomani wa baba na mama. Eske kuna siku nikaenda pale nikakateti sijui mimi sio Mkongomani, mimi ni Mtanzania, au nipate nafasi ya
Lakini Gatuso, ipo siku na wewe tutakusikia unaongea hivyo.
mimi siwezi nikaongea vitu vya ufala.
Au kwa sababu hujatoka hivyo.
Mimi nishatoka sana Nyagomani, kwanza ni mshamba.
Sawa, bwana, baada ya kurudi ametangaza anataka achane na muziki. Wewe taarifa umezipokeaje?
Aachane na kiki za kutengenezea mziki wake soko. Si tunamjua wa mapoa zote ziko hivi. Kwani atatishia nani kutoka akitaka aache?
Muziki unaporomoka, yeye ndo mwakilishi, anasema ndo rais mwenye.
Aache sasa tumuone kama ndo rais, kama wengine watu endelea. Aache mziki.
Bwana, azungumza na mashabiki wa kumaliza bwana.
Bwana, mimi nataka niwaambie hivi mashabiki. Hii ni kama challenge kwenu. Nyagomani anasema anataka aache mziki ili wapa mziki wapa kambini ushuke. Aache tuone gisu utakavyoshuka. Kama hakutokuja wengi. Olo ndekyo nafasi. Bana ake bino noto mobamona bashilete mamonima. Wakinafa Na yang Sasa hivi ni kupita pita tu vru, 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 hawaeleweki. Kwa hiyo hapa nafasi ukipata itumie vyema, ili mradi uache jina lako iwe na historia nzuri tu, licha ya kwamba ukirudi na unaendelea tena. So ucheze nafasi. Omoyo ili ne shilingi ya embaka bini inaweza dumbukia. Ni ukiachia hivi na inadumbukia.
Nadumbukia mazima. Waambie bwana kwa maandalizi ya kazi kutoka kwako sasa.
Ya mimi nina kazi ambayo naiandaa. Mutaumia. Mutaumia. Kwa hiyo nitake kuwaambia mashabiki zangu na wakaribisha kwa hii wiki ambayo tunaianza hapa kushiriki nami kwenye kazi yangu ambayo inaitwa Maala. Abe no ketabele Maala. Maala longe. Abe no Maala. Kwa Kwa hiyo ndo title ya movie yangu. Kwa hiyo nawashirikisha nyote muje mshiriki nami kuifuata.
Ulitoa kwa Nyago hiyo.
Ni maala.
Ete Nyago ma.
Ete maala abe nu maala, unaona binaendana nini hivi? Abiendani kitu hata kimoja.
Hata kimoja.
Title maala ni inamaanisha the big hunters nyash, zile nyashi kubwa kubwa zile, ndo maala. Kwa hiyo kuna system fulani hivi tunatumia maala.
Nyika.
The big ngowowo nampenda ana ngongingo wowowo ana maala.
Wowo. Bwana, huyu ni Gatuso, muonekano mpya uko mzee wake amevaa kofia, ndevu sana. Unaweza ukaniuliza kwamba ndevu ziko wapi? Gatuso huyo hapo, muonekano mpya. Mimi naitwa East African Boy Chacha Brown akishua nyuma ya kamera hapo director M, niseme tu bye next time.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.